Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Now guys, even if someone is not fine, we have to work like we are fine. Eh? Magoigoi, we don't allow nini kitu yote inatupush nyuma. We don't have to allow it. Now, nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu and I thank you also all of you for the big support na kila kitu ambacho mmekuwa mkifanya day by day, and I really appreciate that. So before tuende mbali, kindly if you are new here, make sure you subscribe, na kama ni mwenyeji, like the video as we proceed. So if you're new here, make sure you subscribe. By the way, it's road to 6K subscribers, so it's not bad. We are going through. Now I know by the end of this day, by the end of today, we are going to hit the target, and I believe that. So kuna kitu hata kama sikuwa mimi nimeona niongelee, najua sikuwa, and I don't know how it started, but ni lazima niongelee. Now leo kidogo there's a video nimewatch. This video inaonyesha our police officers and Samaritan plus JC Gaidi Liz wakirudi kwa wapi, kwa kina Liz. So today I saw mama ya Liz, lakini nimeona na nika confirm kumbe there is a video ziko hapo mbele, ziko hapo nyuma zinaonyesha how Liz was arrested akiwa wapi, akiwa kwa hiyo nyumba ambayo wamerudi huko leo. Now before I watched the video, I thought that Liz alishikiwa kwa kichaka. Hivyo ndio nilikuwa nadhania. I thought Liz alishikiwa kwa kichaka, but after confirming nikapata kumbe alipatikana kwa the same same house ambayo amepatikana, ambayo wamerudi leo leo hii. Now the last time, according to the video, the last time this lady mwenye anajitambulisha kama mamake Liz, the last time alikuwa amekataa kabisa mtoto wake hajahusika kwa mambo yote na mtoto wake anafanya kwa ofisi huko Nairobi, but actually hakuwa ameidentify ni kazi gani mtoto wake anafanya, but it went like anajaribu kumtetea huyu madam kwa jina la Liz, huyu ambaye ni gaidi. Now leo nimeona hii video na nikashangaa zaidi, ati wakati ambapo wamerudi huko kwa kina Liz, kumbe Liz aliandikisha ripoti ingine tofauti. Mamake kuna venye walisaidiana na Liz kuangamiza baba ya Liz ili wabaki na mali. Now I fail to understand, kwani ladies, as in, najua si wote, but ladies wanataka nini? Najua si nyinyi wote, najua kuna watu wazuri, kuna ladies wazuri, but actually let me say 70% of the ladies ni nini wanatakanga? Juu tukicheki majaji ya wanaanga hiyo maneno sana. Mi sijai tembea nikaona ati boys ameua mke wake kwa sababu ya shamba. Sijai pata ripoti ati mwanamke ameuliwa na bwana yake kwa sababu ya shamba ama mali. But ukiangalia kesi za mwanamke ameua mwanaume kwa sababu ya mali ziko high, ziko juu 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 tu sana. Now where are we heading to as a country? If the lady mwenye last alijifanya that Come on. Stima zimepotea. If the lady mwenye alikuwa alijifanya like she's very innocent, sahii amebaki yeye ndiye amehusika kwa hii maneno yote wakiwa na mtoto wake. Na mtaniona tu kwa black, stima zimeenda, but iko tu sawa. Imebaki wamehusika wakiwa na mtoto wake. Yes, thank you. Acha niweke hivyo. Na mtoto wake mwenyewe ndiye amekuja akaconfirm, akasema mamake pia alihusika pakubwa sana kwa kifo cha babake. Now the lady ana deny, anakataa kabisa, anasema yeye hajui kitu ambacho huyu Gaidi Liz anasema. Kumbe hao wadau pia wako na unga already kwa nyumba, unga wako nayo kwa nyumba, na hii unga inahusika. Mnakumbuka as hii mambo yote ya Liz ikianza, mnakumbuka kuna unga ilipatikananga bado kwa nyumba fulani ambaye Liz alikuwa anatumia mwanadada vibaya. Nao kuna unga imepatikana pia, na hii unga kupatikana, as in, is it a way that huyu madam anajua chenye kinaendelea na ako kwa hii business, ama Liz anajaribu kufunika afisa wetu macho, ama nyinyi mnaichukuliaje? Huenda huyu madam amehusika, but the thing is Liz mahali amefika yenyewe nimeona ameongea. Na mi by the way, hata mi ningetaka kumwambia tu hadharani, wewe gaidi Liz, wewe mtu ambaye unaua, wewe mtu ambaye unatesa, wewe mtu ambaye ulinitesa pia, mi nimekusamehea by the way. Micha inaweza kuambia this fight naachia Mwenyezi Mungu. Naweza kosa uwezo wa kupigana na wewe kwa sababu uko mikononi mwa polisi. Hata kama ungekuwa mikononi mwa polisi, ningekosa uwezo wa kupigana na wewe kwa sababu sina doo ya kupigana na wewe, but the thing is mi nakuachia Mwenyezi Mungu na nimekusamea in fact. But the thing is, huyu mama yako kulingana na kivyangu mi venye naona ni hypocrite. The last time video inaonyesha vizuri alijaribu kuficha. Nao sahii umerudi umeona hawakusaidii, umeamua kumsema pia yeye amehusika hapo. Yet it's true amehusika, hata kulingana venye alibehave last time, na inaonyesha ishara tosha mnafanya biashara pamoja, ama sivyo wadau? That is it. I'm trying to connect the relationship between these two. It seems like it's not a mother with a daughter, but ni mother and daughter, but cause biashara zingine hata wewe kama mzazi unaona mtoto wako anafanya, tunaweza sema nani alianzisha. Kama mama anahusika hapo, tunaweza sema nani alianzisha. Now the police should do more investigation concerning this case, eh? Kwa sababu ukiona mama anafanya na mtoto, kumaanisha mama ni master, mama anajua kila kitu zaidi. Alimficha, one very big mistake. Si alimficha, hiyo ni ilikuwa one very big mistake. Sasa baada ya kumficha akapatikana, sasa wamerudi, aongee ukweli. Amekataa kulamba unga, Liza amelamba, lakini amekuwa kichwa ngumu. Lakini mahali ambapo imenishangaza, she was trying to perform demonic miracles ati ya disappear, au sio? Alikuwa anataka she was trying to perform demonic miracles ati ya disappear, but all in all miracles zake ziligonga mwamba. Hii sio wakati alikuwa anafanya ati kitu inamkubali ovyo ovyo, no. Apeleke upuzi yake huko za takataka, ujinga zake. But guys, actually I don't know how long amekuwa ndani. In fact nyinyi ndio inafaa mniambie how long amekuwa ndani, but all I know is that yeye sahii najua hiyo mwili imeteseka, si anaonanga hiyo mwili iko na unono yenye anafaa kae special. Sahii imeteseka, hata venye alinifanyia hata asikie uzito the same same way, aumia ambavyo niliumia pia mimi, but mi nimesema nimemsamehea by the way.
Hiyo naachia Mwenyezi Mungu. Nimemsamea lakini naachia Mwenyezi Mungu kwa sababu she tried it but it failed. And I also want to thank all the officers plus Samaritan, whoever participated on this mission ya kuniokoa, plus Jesse the cameraman, na whoever provided anything to take good care of my family, kwa chochote kile ama kuchangia kwenye mission kitu chochote kile, may God bless you so much. Now hata mimi kwa zenye nilipita mimi siwezi jua sana, lakini I'm trying to watch, hata nimejaribu kuona venye niliokolewa. Yes, nime watch. Yes, and I can tell God is working. God is powerful, as in Mungu ni Mungu ni Mungu tu, nothing else. Mungu ni Mungu tu. So thank you so much wadau. Kama huja subscribe, make sure subscribe, na kama huja like the video, please do so. Unaona hapo kwa comment, hebu leave a comment ndio hata nijue ninaongea na akina nani haswa. Who are these people wenye wamewatch? Also guys, don't forget to share these videos. Road to 6K subscribers guys. Ikiwezekana pia nunua super chats. May God bless you wadau. Thank you so much.